Mungu anataka watu warudi kwenye ule mfumo bila kujalisha unaelewa nini hapa ulimwenguni, bila kujalisha ulimwengu unakwendaje hapa sasa hivi. Anataka kanisa lake, na anataka kanisa lake hivi. Kanisa lake niliwafundisha tokea certificate, kila darasa la certificate nilifundisha hiyo na nikawachorea. Tunatakiwa tuje tu clock ile majira yake, saa yake, mfumo wake, mahali alitutaka tuwe. Ina maana kigonga ile ndei baragumu niwe hapo. Na kinachofanyika sasa, anapindua sasa, anaanza kugeuza kanisa lake. Ndio maana sasa hivi hata ukipita huko kwenye mitandao, ukipita, pamoja na kwamba kuna uharibifu mwingi, lakini kuna utengenevu pia mwingi wa watu wanaotengenezwa. Kuna watu walikuwa na wafahamu, naona kabisa wamebadilika, naona kabisa wamebadilika, naona kabisa watumishi ambao walikuwa hawajali mambo sijui ya nini sijui nini ya mavazi, sasa hivi kuna wale watu ambao walikuwa hawadhanii wanageuzwa sasa. Yaani ile midomo ishageuzwa, inaanza kwenda hivi, wanaanza kuona tofauti, wanaanza kubadilika, wanaanza kuwa vizuri. Kwa hiyo mifumo, hata mifumo ya uendeshaji wa ibada, watu watabadilika. Wacha watu waone mimi ni kituko, lakini watu watabadilika. Lakini kila kitu lazima kirudi kwenye mfumo wake Mungu. Na sherehe ya Pasaka lazima irudi kwenye mfumo wake Mungu. Ukisema habari za Easter, ujue unazungumza habari za Mungu mke anaitwa Ashta. Easter. Anaitwa Easter. Sasa sisi hatuna ibada ya Easter. Huduma ya Oak Mission hatuna ibada ya Easter, kwa sababu Easter ni upagani na hatuna sherehe ya Easter. Sisi tuna Pasaka kwa ajili ya kutoka. Kile ambacho Bwana alikaa na wanafunzi wake na akasema, mtabaki mkifanya hayo kwa kunikumbuka mimi. Sasa tutabakia hapo tukiwa tunaishi na ile kanuni ambayo aliianza yeye mpaka atakapokuwa amerudi. Bwana Yesu asifiwe sana. So nilitaka tu, Bwana ndo alitaka hilo mpaka tukazuiwa kwenye hili, lakini tulitakiwa tufahamu kile ambacho shetani alifanya. Na sitaki kwenda zaidi kwa sababu nitaharibu. Kuna vitu vitatu, yani nitasogea zaidi alafu na bado tuna meza ya Bwana na sitaki nichoke sana. Vitu ambavyo shetani, kuna vitu ambavyo aliviingiza ndani ya mtu ikamfanya mtu akashindwa kuweza kwenda. Ndio hata mtu kamfanya nini hawezi kwenda sawa sawa na Mungu, kwa sababu mahali aliposhikiliwa ni pagumu. Ni pagumu mpaka atolewe na aweze kutoka. Sababu mfumo ukiharibiwa lazima aje fundi aje atengeneze. Na kwa sababu mfumo umeharibiwa, tukaona dhumuni limeharibiwa, ambayo ni dhumuni na sababu, tumesema, tumeandika, matokeo yakawa tofauti. Sisi tunataka turejeshe matokeo halisi ya Pasaka. Kwa hiyo tutaomba kurejesha matokeo, matokeo yatokee halisi. Yaani tunarejesha dhumuni, tunarejesha sababu, tunarejesha matokeo kabla hatujala. Tunaurejesha mwezi kwamba sisi kama tulikuwa tunahesabika kwenye fungu la upagani, tunarejea kwenye fungu la mwezi wa Abibu wa Mungu. Na wakati anawatoa kule kwenye Babeli, mwezi ulikuwa ni huo huo, ndio wakaita ni mwezi wa Nisani. Ndio sasa hivi ni mwezi wa Wayahudi, kalenda yao haisemi kama sisi. Kwa hiyo nyinyi huko watu wanaposema mwaka mpya, kule hawana mwaka mpya huu, kwa sababu wale wanatembea na kalenda ya Mungu. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo, na sisi tunataka katika roho sasa tutatembea na hii kalenda tunapokunywa meza ya Bwana, ili tuweze kula meza ya Bwana iliyo halali kwetu kama kanisa, tuweze kunywea, tunywee damu ya Yesu na tule mwili wa Yesu, na sio kusherehekea sherehe ya kipepo. Na tusimame. Kila kitu kinakaa kama kinavyotakiwa mpaka siku ya meza ya Bwana. Nakumbuka mimi nilisema hapa Jumapili iliyopita wakati nitangaza, nikasema kila mtu aanze kuangalia, tuna siku 7 nilizitamka, kila mmoja aangalie maisha yake. Sasa inawezekana tumekuwa tunapokuja kanisani Wewe unaweza ukawa unasaidiwa na Mungu, unatengenezwa na Mungu, lakini mazingira yako ya mahali unapokaa yanakuharibia tena. Uko kwenye mazingira ambayo yamevuka uwezo wa wewe, ambayo yanakutengenezea mazingira ya kurudi tena pale pale. Kwa hiyo salama yako inakuwa ni kila ukija kanisani. Sasa itumie nafasi hii kupeleka kilio chako hicho kwa Bwana. Tulimwona Bwana alikuwa na malalamishi na madai juzi. Kama yeye alikuwa wazi na madai yake kwetu, na sisi tuwe wazi na madai yetu kwake. Nimwambie kile ambacho kimekuwa kila nikitoka kanisani mimi nikifika kuna hiki na hiki na hiki. Na leo nataka nikitoka mahali hapa, unaponikalisha kwenye msingi wako, kila kilichokuwa kinainuka juu yangu kuanzia ninapokula mwili wako na kunywa damu yako, kisiwe na mamlaka juu yangu tena, na kisiweze kujiinua juu yangu tena, na kuanzia leo kinyamaze kimya. Iwe ni tabia iko ndani yako, iwe ni watu. Sasa sikwambii uende kuambia mambo ya kichawi, ni mamlaka unatumia kutiisha roho zinazotenda kazi, kwa sababu target ni wewe. Kwa hiyo zitakuwa haziwezi kukusogelea. Kuna mahali utawekewa ulinzi, ili sasa ubaki salama mahali utakapokuwa umekaa ukishakunywa meza ya Yesu. Sakara mashandara masaya. Ribo sheke ya baba ye. Nenda mbele za Mungu kaseme naye kabla tujaingia katika kipindi cha meza ya Bwana. Robo shakara mashandara masaya. Ribo sekera mashantara masaya. Robo sika ya makuta na masia. Yondoro sekera makuta na masaka na makuri na masaya. Ori na masaka na makuta na masaya. Sante Baba kwa ajili ya malaika zako. Sante Bwana kwa ajili ya utayari huu Bwana. Asante Baba kwa ajili ya udhihirisho wako Bwana. Saka ya makuta na masaya. Robo shaka na makuta na masia maseke na makuta na masaya. Ribo sheke na makuri na masaka na makuri na masaya. Robo sheke ya makuta na masaya. Ramasaka ya makuta na masia. Yondo robo seke na makuri na masaka. Usililie majuto. Bwana anasema kuna mtu analia kwa kujutia. Huu sio wakati wa kujuta. Anasema nimefungua mikono yangu, ni wakati wako wa kusogea mbele zangu. Huko umekaa siku nyingi, huu ni wakati wa kusogea mbele zangu ili ukae kwenye msingi wangu. Ondoka kwenye majuto. Sakarabashandaramasea basikarabakuliatarabasa. Hayo ndio yaliyokuweka hapo miaka na miaka. Robo shakaramashanda. Bwana amefungua mikono yake, anakutaka usogee, anautaka moyo wako mbele yake, anataka usogee mbele yake. Robo shaka ya mashanda. Majuto yametazama dhambi zako, majuto yametazama tabia zako, majuto yamekuwa yakikuangalia wewe siku zote, mmekuwa mkiangaliana siku zote. Anasema ondoka hapo, geuza mlango wako, geuza mlango wako, geukia kwangu sasa, geukia kwangu sasa, geukia kwangu sasa, niko tayari kwa ajili yako. Sakarabashandarabasai yondorobosekeramakutaramasia yondorobosekeyabashandarabasai robosekeyabashanda. Bwana usitupite unapokuzuru watu wako. Ulisema Bwana, taifa lako wapande katika miimo ya milango yao. Osakaramashanda robosi karamashanda oriandaramasekeramakutaramasa oriandaramaseke ya baba robosheke ya baba roboshaka ya baba yondorobosekeramakutaramasa oriandaramasikaраmakutaramasa osaka ya baba. Yes Lord. Asakaramashanda. Naziona nafsi Bwana kwa desturi tuliyozoea, tutakula mwili wa Bwana anapotubadilisha na kutufanya kuwa wapya. Huu ni wakati wa mvuko wa kipekee cha ajabu. Naomba niseme kidogo, Bwana ameniambia niseme kuhusu mkate. Unaweza ukauliza huu mkate ni wa sampuli gani? Maana tulizoea mkate wa sampuli fulani. Nilipokea maagizo miaka 6 iliyopita kuhusiana na mikate ya meza ya Bwana. Bwana akaniambia huwa unatengeneza mkate mwenyewe. Akanielekeza namna ya kutengeneza. Kwa hiyo huu ndio mkate uliotengenezwa kwa kanuni yake kulingana na aina ya mkate alikuwa. Bwana alipokuwa na watoto wake, wanafunzi wake, mitume. Soma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 24, taanzia juu kidogo. Sema, naye akiisha kushukuru, shika mkate wako juu hivi. Naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo kila anayekula mkate wa Bwana ni kwa ukumbusho wake Bwana. Na kwa sababu hiyo tunakula mwili wake, kwa sababu ndiye ambaye mkate huu ulivyo. Alipiga kelele akihubiria wanafunzi wake na watu waliokuwa wanamzunguka Wayahudi, lakini hawakumuelewa Mungu, hawakumuelewa Kristo aliposema mimi ndio chakula cha uzima, mimi ndio mkate wa uzima. Wakamuelewa hivi. Na hata kwetu aliposema tule mwili wake iwe ni ukumbusho kwa ajili yake, pia watu tumemuelewa hivi. Lakini unapokula mkate huu, ndio maana inatakiwa mtu ajihoji. Ndio maana tulianza kutengeneza mazingira tangu siku ile nilisema Jumapili iliyopita, tukiwa na siku 7. Israeli walikuwa wanakaa hizo siku 7 wanakula, wanaambiwa wale mkate ambayo haijachachwa. Kiswahili hicho shidaga, yani isiyo chachu. Kwa maana yake na pia ikilala ichomwe moto. Kwa maana yake ilikuwa ni wiki ya utakaso. Wiki ya utakaso, chochote kile ambacho kimelala akitakiwi, asirudishe ya jana. Mnakumbuka ni juzi, sijui jana, sijui juzi tulifanya hiyo hapa. Kwa hiyo huu ni mkate wake ambaye Kristo Yesu ni fresh, yuko hai na leo yuko hai mahali hapa. Kila aliyeshika mkate anakula mwili wa Kristo. Na kama unakula mwili huu wa Kristo, naamini ulishajihoji, naamini hivyo, na nimeuona uweza wa Bwana, nimeona. Ninachoomba usirudi kwenye uchachu ule tena. Usirudi. Usirudi. Mpaka hapa tulipofika sasa, usirudi. Amen. Usirudi. Usirudi. Sisemi kwamba si uombe ufike, maana tumefika. Sasa usirudi. Tutakapoula mkate huu ndio unakalishwa kwenye msingi sasa. Msingi wake ambaye ni Kristo Yesu, na ukae hapo kwenye utukufu huo. Anasema naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, yanyweni, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi unaweza kuchukua mkate ukala sasa. Akasema na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akasema, kikombe hiki, shika kikombe chako, kikombe hiki ni agano jipya. Hii ni damu ya Yesu inakuingiza kwenye agano jipya. Agano jipya. Anasema hivi, Ibrahimu nilimtoa kwenye nchi ya wapagani nikamleta kwenye nchi niliyompa, lakini pamoja na kwamba nilifikisha hapa, niliingia naye agano. Sasa hii ni damu ya Yesu. Pamoja na kwamba umeingizwa kwenye wokovu, umeokoka miaka 10, 20, 5, mwezi, hii ni agano jipya ambalo amesema tunapokunywa sasa, asema na vivi hivi Baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Unapokunywa sasa damu ya Yesu, unaitangaza mauti yake, kwa sababu hii damu ilitoka wakati mauti yake ndio imeingia. Damu ilitoka ikaja kutusafisha sisi. Kwa hiyo kunywa damu ya Yesu kwa ukumbusho. Amen. Kwa kunywa damu ya Yesu tumetangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Kilichoingia ndani yako kiendelee kukukumbusha Kristo alikufa msalabani kwa ajili yako, na kuithamini kazi ya msalaba hata atakapokuja kuchukua kanisa, hata itakapofika mwisho wa kuishi kwangu na mwisho wa kuishi kwako. Anasema basi kila aulaye mkate huu au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Naomba usijipatie hatia ya mwili na damu ya Bwana. Maneno haya yawe ukumbusho kwako. Kitaka kukasirika, yakumbuke haya. Ikumbuke damu ya Yesu, ukumbuke mwili wa Kristo Yesu umekaa ndani yako. Kama ulikuwa ni mtu amekuumiza, ikumbuke damu ya Yesu. Kumbuka Kristo anakaa ndani yako na ukasamehe. Kama ulikuwa unagairi kwenye wokovu, kumbuka Yesu anakaa ndani yako na damu yake inakaa ndani yako, na ukaache hayo ambayo unayoendea, ili usije ukaibeba hukumu kwa ajili ya hayo. Bwana Yesu, neema yako imetosha kwetu. Umetupa kukaa kwenye nafasi zetu, nasi tunakubariki kwa hilo. Tunaomba sasa Roho wako Mtakatifu ambaye amekuwa pamoja nasi tangu tumeanza ibada hii na tangu tulipoanza semina hii ambayo imekupendeza kuhitimisha kwa namna hii, na tumefurahi kwa sababu Bwana umeturidhia. Tunaondoka tukiwa washindi, tunaondoka tukiwa wenye nguvu, tunaondoka tukiwa imara, tunaondoka tukiwa na uhakika, tunaondoka tukiwa na usalama. Ninakubariki, ninakusihi kwa neema yako ya pekee, neema yako uliyoiachilia kwetu ikaendelee kubaki nasi tangu sasa na hata milele, na wote tuseme amen kwa utukufu wake Mungu Baba. Na umshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Baba, tunakushukuru, neema yako imetosha kwetu. Yaliyoonekana ni magumu, lakini kwako wewe yaliwezekana. Nashukuru kwa kuwa imewezekana. Nashukuru kwa sababu umefanya. Nakushukuru kwa sababu umetenda. Mtakatifu unayeishi na kudumu milele yote, ninakusihi kwa rehema zako ulizoziachilia kwetu katika siku tatu hizi, naomba ukaziruhusu zikadumu ndani yetu na kwenye maisha yetu kila itwapo leo. Na wakati wowote adui shetani atakapoachilia mamlaka yake kwa ajili ya uharibifu wa aina yoyote, tunaomba walinzi, malaika wangojezi na walio walinzi kwenye malango yetu. Tunaomba ulinzi wako mtakatifu kwenye malango ya njia za wokovu wetu, kwenye malango ya njia ya maisha yetu, kwenye malango ya njia za familia zetu, kwenye malango ya njia za kazi zetu, kwenye malango ya njia zetu zote, na kila hatua tutakayoikanyaga jina lako likatukuzwe.
Kila mahali tutakapoonekana, jina lako litukuzwe, maana tutakuwa tuko kwenye msingi wako, na ni wewe Bwana utakayeinuliwa na kutukuzwa kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Haleluya.